Vipi mzee, jana hujalala au?
Shida sio kulala. Shida ni kulala na njaa. Yaani mimi jana nimefika nyumbani, wife na hasira yake, amekula chakula nimebakishia kisa cha matumizi ya asubuhi.
Kazi mwanangu. Kwa hali hii mwanangu, tutatoboa kweli kwa hali hii mzee wa kazi.
Ndio nataka nibadilishe kazi ndugu yangu, tumia vibarua hivi. Najua wenyewe hatoi hela mpaka sasa hivi yani.
Badili kazi.
Kiatoa tofali mtu akulipia wakati kwa wakati.
Hata mimi hiyo swala nilifikiria kabisa mwanangu. Na nawaza si tuache tu hiyo kazi angalau sasa kazi nyingine ambayo inaweza kutulipa.
Mimi na idea moja.
Idea gani?
Nataka nianze kuuza maji kwenye matoroli, wanatengeneza maji, wanauza wewe maji, unakuna unapika unaulizia maji, wanakupa hela yako, unafuata tena nyingine.
Unajua tu, yaani unajua hata biashara ya maana. Kuna kwa wa maji sasa.
Wa maji tena ndo nini sasa?
Sasa si unauza maji sasa sio kwa wa maji au?
Kwa maji hamna.
Sasa nataka kuuza maji sasa na kuna
Basi mimi naanza nani miwa, nanunua miwa zangu pale. Saga juice, nauza juice ya miwa. Kwenye jua kama yani lazima uuze juice, unakimbiza sana. Yaani kwa hili ndani ya mwaka mmoja mimi nakuwa sio mtu kama unafikiria. Yaani sasa mtu mwenyewe sasa tofauti ya.
Wewe unakuwa unapala miwa sasa. Mbona kuna pala miwa?
Hapo unaona hata mada tofauti. Maana yaani mimi naongea mambo ya biashara hata maana napala miwa ndo nini sasa? Kwa mimi nakuwa napala miwa.
Sasa.
Hebu tuachane nao mambo bana, ushai.
Kwenda kwenye tunafanyaje sasa maisha kama haya lazima tufanyaje?
Ushaanza kuniuza. Hebu niazime kwanza buku hapo nipitie hata mboga nipelekea wife hapo, pengine naweza kupata chochote tumboni, akili inaweza kusogea labda.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Uso ni moja mwanangu, na buku hizi mimi na buku mbili tu. Alafu buku mbili hiyo.
Si unipe hiyo hiyo sasa.
Ah, si subiri sasa. Hapo unapeleka lesi mwanangu. Basi jitoe mwenyewe sasa, basi jisaidie mwenyewe sasa.
Nipe ndio unaotaka kunipa basi.
Ah, sikiza kueleweshe. Na buku mbili mimi mfukoni. Kwa hiyo kufanya nigei buku mbili, ufanye vya kufanya mwanangu, nigei buku langu. Uona mia hiyo buku ambayo nitakibakie ndio ya nyumbani kwangu ya vyema.
Ah, uhakika hapo utakuwa umenisave sana mpaka sasa hivi hapo. Hebu
Sasa kama mwanangu nakupa buku mbili sasa ndio kaeneo yote mwanangu.
Mimi nakuletea na kuchukua vitu vyangu na kuletea buku lako.
Uhakika sasa.
Eh.
Sasa fresh mwanangu.
Sasa sasa hapa ndo muda kupoteza hapa mimi. Kwani nenda kengine mara moja hapa. Kwa na ukuta hapa sasa au?
Ah, utakufanya mwanangu usichelewe.
Ah, usiwaze, usiwaze. Kwa
Kwa mwanangu wewe cheleweza kulangu mwanangu.
sasa hivi, sasa hivi.
Twende mazima mwanangu.
Ah, usio na wasiwasi. Ah, usio na wasiwasi. Sasa hivi tu. Habari saizi.
Nzuri, karibu.
Kwema. Sawa. Ah, fungu la nyanya shilingi ngapi?
500.
500. Okay. Sasa kamfuko basi mara moja. Tano. Aha, hao shilingi ngapi?
Oh, 200 kwa 100.
Okay, nachukua hii hapo. Kitunguu?
100 100.
Okay. Na hizi nyanya chungu bei gani?
200 200.
Nachukua na. Hapo shilingi ngapi randai hapo?
Hapo 800.
800. Okay. Sasa change hapo mara moja. Ah, msusa hapo.
200.
Okay. Msusa, tena msusa. Inakuwa shilingi 1000?
Moja.
Ah, sawa. Sasa.
Asante.
Ah, sawa. Sawa.
Mhm.
Ehe, kumekucha. Mtafutaji usiyepata.
Sasa mke wangu, ushukuru Mungu kwamba hata uje unipokea basi hata nani nimeleta hapa mzigo.
Maana toka asubuhi ulivyotoka ndio sasa hivi umerejea hapa. Waje na nini mwenzetu?
Sio na mboga kabisa mke wangu, nimeleta hapa mboga upike. Hebu kapika kwa hiyo mboga kwanza nani. Pata mke wangu. Kuna wengine hicho wanakitafuta yaani kutwa nzima usiku na mchana hawakipati. Sasa unashindwa kushukuru Mungu tumepata hizo mboga.
Hivi wewe mwanaume? Hii ni mboga.
Sasa unaona ni nini ya mke wangu? Hapo unashindwa kushika vizuri hiyo mboga. Ingiza ndani upike chakula tu ule mchana.
Hivi wewe ungenikuta Baba kama wewe ninakula hii mijani mijani hii mijani, ungenipenda? Hebu niangalie kwanza.
Hizi mke wangu zinaongeza mboga. Hizi mboga zinaongeza damu, sawa? Na inasaidia macho, sawa? Yaani inasaidia vitu vingi sana mwilini. Hata ukienda hospitali lazima ushauriwe na madaktari kwa mboga.
Baba, sitaki mashairi yako, si unanielewa? Wewe, mimi sio mbuzi. Humu ndani hujafuga kuna kunguru hapa naye donoa donoa ya manyasi yako haya. Wala huyo nguruwe sijamuona. Si unanielewa vizuri wewe? Hivi wewe ndio kweli eti kibandani, oh, mimi ni mwanaume, nimwemelee mume wangu, nimwemelee mke wangu. Unajua mpaka unanivuruga mpaka naongea vitu ambavyo haviwezi kuongeleka. Eh? Hizi unaniletea majani. Hii ni mboga. Nakuuliza wewe mwanaume, ni mboga hiyo? Sasa sikia. Nyanya yako na matole yako utayapika mwenyewe na ule mwenyewe. Mimi siwezi kula majani yako. Unaniangalia ni? Hunijui? Eti na wewe ni mwanaume tunaemea. Wanaume wenzio wananunua nyama huko baba, wanakuja wamebuna mifuko ya nyama. Wewe vipi wewe?
Mke wangu, shukuru hata kitu nimekipata. Wengine wakitafuta usiku na mchana hawakipati.
Unajua uzito wa hilo neno mke wangu wewe? Unalijua au ndio kazi kulopoka lopoka? Na bado unaingia humo ndani, humo ndani sio mbinguni. Show inaendelea. Nakwambiaje? Kama ndio mchezo ndio kwanza dakika ya 5 baba. Unakuta mwenyewe nimejipikia zangu hapa vimaharage vyangu, unaniletea majani yako ya mbuzi haya. Nakwambiaje wewe baba, yaani hivi leo kitawaka nakwambia
Wala kijambo
sio kila siku tunaongea jambo moja hilo, jambo moja hilo, jambo moja hilo. Bwana usinichoshe. Usinizeeshe mimi saizi. Ah. Jitengeneze mwenyewe hapa nitoke zangu. Sasa hapa na mambo yako mle mle. Mwanaume unakaa asubuhi asubuhi hapa umejiweka, una mbele wala nyuma. Subiri sasa tukutafutie, tunajua kutafuta.
Kila siku shida zishi siku ya mwisho.
Ishana tu hapa. Kunioa hapa kuniweka kuna misusa.
Siku kibao
Ndio unajibu. Sijazeeka bado.
Mbona nipo kwenye chat na bado nalipa? Usinichanganye mimi. Jamani mjukuu wa Bifeti mimi.
Wapi tena mke wangu?
Jamani nyie. Wewe si nilikuwa nakuongelesha mwanao unajifanya bubu. Ah? Sasa hivi ndio wajua kuniuliza?
Sasa mke wangu, naona umependeza, umevaa begi. Sielewa, safari ya wapi tena hiyo?
Tuachane na mengine. Aya. Unataka nikutaarifu au nikwambie kwamba naenda au?
Ah, mke wangu, sisi ni familia, sawa. Unapokuwa na dharura ya safari lazima uniambie. Sawa. Sio unajiamua tu unaona beba, sisi ni familia. Familia moja, sawa. Sasa unapokuwa na safari lazima unitaarifu mimi. Mimi ni kichwa cha familia hapa nyumbani. Sawa. Sasa huwezi ukapanga safari yako ukaondoka bila mimi kunitaarifu. Ndio maana nakuuliza unaenda wapi?
Nakupa taarifa. Naenda kule kwa wanaojua kutafuta pesa. Upo wanaojua kutunza. Wewe umeshindwa kutafuta, unaleta misusa hapa. Sasa ninaenda kwa wale wanaojua kutafuta pesa na wanajua kutunza. Si unanielewa vizuri wewe? Kwa hiyo usinichoshe.
Mke wangu, hiyo sio tabia nzuri hiyo. Yaani kipindi nakuoa tulikuwa tunaishi vizuri sana mke wangu. Hii tabia umezitoa wapi hizo tabia mke wangu? Au tuko umeroga tufanyie maombi? Tuite mchungaji. Tufanyie maombi.
Nyie we baba, maombi. Haya maombi yaanze kwako. Yaanze na wewe maombi, ujue kutafuta pesa. We vipi?
Sasa mke wangu, mimi na shida gani? Mimi napambana kutafuta kila siku ili familia iishi vizuri, sawa? Alafu mbona mwanzo ulikuwa uniambia maneno kama hayo?
Alafu wewe unasema zamani. Baba, tuzungumzie yale yaliyopita. Hatuishi kwa mfululizo wa kuishi matukio. Basi mtu akifa tungeendelea kulia hivyo hivyo. Sasa sikia. Zamani tulikula vizuri, tukavaa vizuri. Haya leo inashindikana nini? Sasa tulia hivyo hivyo ulivyo. Naenda huko. Ndio nimefungulia mguu wangu baba. Unanionaje? Au unaona umenizeesha eh? Umenizeesha eh? Bado. Nikatafute. Uone kama nitakuletea huo msusa ambao na mchicha ambao unanilisha kila siku. Upo. Tena usinichoshe ukanitia nuksi. Unaona umenizeesha eh? Mm? Hey. Baba bado nipo kwenye chat. Niangalie. Niangalie. Tena usinichanganye. Sio kaniharibia safari yangu ikawa ambao ukanichilia mkosi huko.
Sasa unaenda wapi sasa hivi? Wewe mke wangu.
Na wewe
Unanichanganya?
Na wewe
Unanichanganya? Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Hapa ndo kwanza tuende kwenye hiki kikoba.
Shoga yangu mimi nishajipata hapa, twende. Mela maana mimi ipo.
Haya sasa kumekucha. Mwenzetu na mashingi.
I see.
Kulikoni? Mbona mnanicheka na kunishangaa? Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Yaani mguu wako ulikuwa unakuja kwangu. Sasa mwenzangu, mguu wangu ninao mwenyewe, shoga yangu ninao hapa, ndio tumekutana. Niambie una nini?
Nimeona kimya, hela ya vikoba dada, nikasema ngoja nikufate.
Hela ya kikoba mama, sasa hivi sio shida zangu. Upo shoga yangu.
Sasa hivi tumejipata.
Ewa. Umeona hiyo eh? Tumefanyaje?
Tumejipata.
Mama ustazi mwenyewe. Mama wa mjini.
Sijui umepatwa na nini kuvaa hivi, mimi sijawahi kuona. Haya yako ni mimi siyawezi.
Hey.
Kumekucha.
Wewe mama wewe. Haya. Wapi mama? Niko uchi. Niko uchi. Mwanamke nimejitupia mwenyewe. Kisuruali changu mwenyewe. Nimevaa nimependeza. Mama wewe, komana mashungi yako. Wewe si unakaa na msikiti ndani mama. Shikilia hapo hapo.
Siku hizi suruali ndo habari ya mjini mama. Yaani tunajiacha kama tunavyotaka. Hata vipesi tunaweza kuvaa. Unatuangalia nini? Twende.
Jamani, kwanza tusipoteze wakati. Jamani, nina ile danga langu mama upo. Saa 10 tu.
Simu hiyo.
Natia mjengoni. Nikarudi na nini? Sasa hapa naomba tuende kwenye kikoba.
Kama nilikuwa namwambia huyu. Anadhani kumlea mtoto peke yake, anadhani ni kazi.
Hapo sasa.
Twenzetu mama.
Tuendeni jamani.
Siwawezi.
Na tuende kweli
Eti shogangu. Kama lile danga la mbuzi.